For now, hapa ndani tuko na watoto 20 ambao wanalala hapa for now, lakini huwa wanaenda wakipungua, wakiongezeka juu pia tunaenda tukiintegrate, wengine wanakuwa rescued na askari wanatuita pia, tunaenda tukiongeza tukireduce, tukiongeza tukireduce, but watu ambao tuna serve as at now, including the out in all the programs, ni watu 203, 203 people for now ambao tuna serve as at now, but tunawashughulikia kwa njia tofauti. Tuseme kama ni watu ambao wako bedridden pale, tunaenda tuna rehabilitate hiyo space yenye wanakaa ili suit disability. Maybe tuna fix kitu kama choo, tunaweka hizo assistive devices za mtu ako na disability, tunaweka chuma ambazo zina support huyo mtu kuoshwa. Pia tunaoshea watu, tunaenda nje, tunawasaidia, tunawaacha, tunawaoshea, tunawasort. Tuseme kama ni wenye wameshindwa, maybe wako na mtu wa kumpikia, tunaweza wasaidia na chakula, kitu kama hicho. But tunawashughulikia kulingana na need yenye iko juu disability ziko different.
Na mahitaji yao. Naam. Kwa hao 20 ambao umetaja ambao wanaishi hapa, wengi ni wa kutoka eneo hili la Ndeiya au hata maeneo mengine, na pia tupe umri, iwapo ni wa miaka 6 hadi labda 18 au hata umri wa chini zaidi.
Tuko na shule ambayo tunaita the Sirit Center, but shule yetu inafanya in a different way, haifanyi kama zile shule zingine, hata hazifanyi kama zile shule za walemavu pia, because focus yetu ni maximizing self reliance. So hii shule yetu kuna mambo zenye wanafanya hapa, na pia tuna work in collaboration na mashule zingine. Kama umeona watoto wakitoka shule wametoka mashule zimeachana, depending na capacity ya mtu tunamwangalia ni wapi maximum yake inapatikana. So we don't work in isolation. Pia tuna work na other special needs teachers from other institutions. Wewe tunakwambia develop hii part, sisi tu develop hii part, huyo mwingine develop hii part, because integration ama hiyo social integration for watoto ambao wako na ulemavu ni key, ni important sana. So focus yetu ni kufanya huyo mtu aweze kujitegemea as much as possible, na that cannot be done, hiyo haiwezi fanyika na mtu mmoja. So we work with a school called Makutano Primary. We work with a school called the Littleton School. We are also working with institutions maybe for visually impaired, ataenda shule ya walemavu wa kuona, kama ni mwenye haoni, hasikii, ataenda shule kama hiyo. Sasa hiyo inafanya pia to work with a lot of people. Juu maximum ya mtu inamaanisha different na maximum ya mtu mwingine. Kuna mtu maximum yake itakuwa tu kwenda choo, na kuna mtu maximum yake ata achieve a skill. Kuna mtu maximum yake ata achieve speech. Tuko na mtoto ambaye ameanza kuongea last week, as a case of cerebral palsy, na tunashukuru Mungu hii ni mwezi ya cerebral palsy awareness, na mtoto ameongea Thursday the first words. So unaona that is an achievement. Kuna mtu mwingine anatoka kwa diaper anaweza
Kujipeleka msalani mwenyewe.
kujipeleka msalani. Kitu ingine tumeona ambapo tumekuwa tukipeleka watoto pale nje ni ya kwamba watoto wanafurahia kumix na watu wengine. It gives them a lot of growth. Unakuta kama weekend kuna watoto wamekuja hapa wamesema ni rafiki ya mtoto fulani anasoma shule yetu. Inaleta ile the beauty of it. And we also looking at also opening also for other children who are not, who are with disability, lakini wana need easy opportunities because ile approach inaonekana ina work.